Tunalalamika kwa sababu kubwa mbili. Ya kwanza, wanatumia jina la Chadema kwamba iliwateua kuwa wabunge, kitu ambacho si kweli. Kama kwa mfano wangekwenda tukaambiwa toka mwanzo kwamba wameteuliwa na Chama cha Mapinduzi, tusingelalamika, ila tungewauliza wakati ule tulikuwa tujawafukuza, tungewauliza Chadema mmeshahama wenzetu? Tusingelalamika kwa sababu ingekuwa haihusiani na chama chetu, sio? Tunacholalamikia ni kwamba wako kule wanatumia jina la Chadema na wanasema Chadema iliwateua wakati Chadema haikuwateua. Hicho cha kwanza. Lakini cha pili, wanatumia pesa za umma ambazo ni kodi zenu, kodi zetu wote, bila kuwa na uhalali. Lakini cha tatu, walifoji nyaraka zilizofanya wateuliwe. Sasa hayo ndio mambo tunayolalamikia. Sisi hatulalamiki kwamba tunavitaka hivyo viti. Tunacholalamikia kwamba jina la chama chetu linatumika, chama chetu kimekosewa, chama chetu na document za chama chetu zimefojiwa, ndio tunacholalamikia. Wala hatulalamiki kwamba tunavitaka hivyo viti, kwamba wakitoka tunavichukua. Sisi msimamo wetu tulishausema na nimeusema hapa msimamo wetu, na hatujawahi kubadilisha, labda mpaka mazingira mengine yabadilike. Hapa kuna mambo mawili tofauti. Swala la kina Aida na madiwani waliyetangazwa kwamba wameshinda kata, na katibu mkuu alishatolewa ufafanuzi toka zamani kwamba hizi zote mbili ni kesi, lakini kesi mbili tofauti. Kesi ya kina Aida na madiwani 85 ni kesi tofauti, kwamba wale wamekiuka msimamo wa chama wa kutotambua nafasi hizo na kutotambua uchaguzi. Jambo moja. Hawa 19 kosa lao ni kufoji nyaraka za chama, kusingizia kamati kuu kwamba imewateua, kusingizia kwamba katibu mkuu amepeleka majina yao kinyume na msimamo wa chama, sio? Kuna makosa haya. Kuna kosa la forgery, kusingizia chama, lakini kuna kukiuka msimamo wa chama. Kwa kuna mambo haya. Kwa hiyo tuliamua sisi tushughulike jambo na jambo moja baada ya lingine, sio? Na tulisema na katibu mkuu alisema kwamba ikifika wakati tunataka kuwauliza akina Aida na madiwani tutawauliza. Lakini kesi ya akina Aida na madiwani ni tofauti na kesi ya hawa 19. Ndio maana tunashughulika na hii kesi ya watu 19 kwanza, tumalize, tutaangalia namna ya kwenda kwenye kesi ya kina Aida. Kwa mujibu wa sheria, spika hawezi kufanyia kazi notification ya Benson, notification ya kwako wewe. Kwa mujibu wa sheria, ili spika asifanye jambo ambalo anasema liko mahakamani, lazima apewe amri ya mahakama. Kulitakiwa mezani kwa spika kuwe na amri ya mahakama inayemwambia asifanye hivi kwa sababu iko hivi. Haikuwepo. Sasa atuambie spika kwamba hiyo notification yaliyopewa ni ya kisheria kiwango gani? Ni ya kisheria kiwango gani? Ndio atuambie sasa. Kwa sababu maamuzi ya Baraza Kuu la Chadema ni ya kisheria, kwa sababu ni chombo chenye mamlaka. Notification yaliyopewa ili iweze kuzidi uamuzi wa Baraza Kuu ni ya kisheria kiwango gani? Ndio atuambie sasa spika. Notification ilikuwa ya mahakama, anasema ilikuwa ya walalamikaji, wakimwambia wana mpango wa kwenda mahakamani, kumbe hata mahakamani hawajaenda. Unaamuaje kuachana na uamuzi wa chama kwa sababu ya notification ya mtu mmoja ambayo haitoki mahakamani? Sasa hilo swali ni la spika, na mkitoka hapa muulizeni spika. Lakini kwa nini sio kura ya siri? Kwa nini ilipigwa kura ya wazi? Sasa sikiliza kamanda. Hivi kama unajua Waswahili wanasema Akumulikae mchana usiku atakuchoma, sio? Maana yake ni nini? Kama kwenye mwanga kama huu kuna mtu anafanya hakuoni anakumulika, maana usiku atakuchoma kabisa, maana atakuwa hakuoni hata kukuona. Kama maamuzi yaliyofanywa kwa kura ya wazi yanapingwa, ingekuweje yangekuwa ni masanduku ya kura yamepigwa zikaenda kuhesabiwa chumbani? Si upinzani ungekuwa mkubwa zaidi? Tungeambiwa tumebadilisha matokeo, sio? Na kwa kujua hivyo ndio maana tukafanya kura ya nini? Ya wazi. Na kura ya wazi nimeshasema sio dhambi. Hata yeye spika anapitisha bungeni bajeti ya serikali kwa kura ya nini? Ya wazi. Maamuzi yote yanafanywa kwa kura ya nini? Sio Tanzania tu, hata mabunge ya Ulaya yanafanywa kwa kura ya nini? Ya wazi. Kwa kura ya wazi huwezi ukasema inaogopesha watu. Ndio demokrasia ya moja kwa moja. Hivi mkiwa chini ya miti, babu zetu walivyokuwa wanaamua chini ya miti, walikuwa wanaenda kujificha nyuma ya nyumba ndio wanapiga kura? Walikuwa wanaamua pale, wewe hatukutaki, hatukutaki, unaondoka pale hadharani. Sasa kama kuna mtu moga anayeogopa kikao chake, atakuwa ni mtu wa ajabu sana. Na kwenye Chadema hatuna watu wa namna hii.
Jembe ni jembe.